Na ikiwa mimi nimepewa mamlaka ya kusimamia huko na usipotekeleza hili jambo kwa wakati, nitakutoa kwenye huko.
Mama, nahisi kuna jambo linanihusu mimi ila hutaki kuniambia.
Mwanangu, hamna jambo lolote linalokuhusu wewe.
Mama, liwe baya liwe zuri, unapaswa kuniambia mamangu.
Mwanangu, kama kuna jambo lolote linalokuhusu wewe, liwe zuri, baya, muda ukifika nitakwambia. Sawa?
Sawa mama.
Haya, sawa. Naomba nenda kaniletee maji ya kunywa ndani. Kaka, kama tulivyozungumza, kwa sababu mimi hapa nilipo sijui chochote kuhusiana na hilo jambo. Kwa hiyo hili nitakuachia wewe kakaangu. Utaniambia ni lini tutalifanya hilo tambiko.
Kwanza nikushukuru sana kwa kulichukulia uzito hili jambo, maana mimi lilikuwa linaniumiza kichwa sana. Nilikuwa silali dada yangu. Nikuahidi tu jambo moja, kuanzia sasa nalifanyia kazi. Nadhani jioni nitakupa majibu. Ila baada ya mazungumzo haya, na imani hata mizimu huko inadenga, inafurahia.
Kaka bwana. Sawa, sababu hata mimi nilikuwa naona tunakoelekea undugu ulikuwa unaenda kuvunjika.
Kweli dadangu, maana mimi nilikuwa naogopa.
Shikamooni.
Marahaba.
Marahaba.
Ni kweli dadangu, maana tusingelifanya hili jambo hili kwa wakati, tungevunja kweli udugu maana.
Sio dharura. Nimewaita hapa nahitaji kujua. Maana nimewatuma kazi yangu muda mrefu sana. Kipi kinachofanya msiniletee ngozi yule kijana hapa?
Mkuu wa ngome hii, tumejaribu kumfuatilia yule kijana, lakini inaonekana nyuma kuna kivuli kinamlinda, kinafanya tusipate ngozi yake mkuu.
Najua kuhusu hicho kivuli kwa muda mrefu sana. Ila kwa nguvu zenu nyinyi hakuna kinachozuia kuniletea ngozi yule kijana hapa.
Mkuu wa ngome hii, jana nimepita nyumbani kwao, nimewakuta wakizungumzia masuala ya kumfanyia tambiko. Kwani hatuwezi kufanya kitu kupitia tambiko hilo ili tukafanikisha zoezi letu?
Nahitaji mtu mwenye mawazo kama wewe. Sasa ninakutuma. Kachunguze. Ujue ni siku gani na ni muda gani, ili mradi sisi tuweze kufanya swala letu kabla ya kukamilisha la kwao.
Ndio tunakata twende turudi baadaye tukapate kuni.
Urudi tena? Wewe unasema nini? Sirudi mimi.
Afu moja ametibuka.
Mimi naumwa.
Ah, kaja kucheka na ametibuka hayo. Hawa watoto wanakuja kuja.
Ni viumbe hivi huko kwenu huko hakuna maji mpaka mnakuja huku kijijini? Na wewe Kilikuu, hamna wakubwa kwenu? Alafu mnapozungumza mkubwa mtabidi mumsikilize. Hebu nipe kata hiyo. Ni vipi? Kwa maana tunawabagua.
Vijana mtoto alikuja kukupitia.
Wewe mwache nitamkomesha mimi tena kulima.
Beba ndo mtuishi.
Afu ndoto umesahau.
Kweli.
Tena kwaje? Unaitisha hivyo hivyo.
Eh.
Shuma bwana. Nije nipunguze kidogo nisije nikaloa.
Dada, leo toka umefika unaonekana una mawazo. Una nini?
Ni kweli mdogo wangu, kuna jambo linaniumiza sana kichwa, yaani mpaka nahisi kama dunia yote imenielemea mimi. Nadhani unafahamu fika mimi nina mtoto mmoja tu ambaye ni Chaukarange, na mtoto huyo huyo anatakiwa aende akafanyiwe tambiko. Yaani hapa unavyoona mdogo wangu, hata maelewano na kaka yangu sina kwa sababu ya hilo tambiko.
Kwani hilo tambiko lina maana gani?
Labda kuna jambo sijawahi kukueleza. Hapo zamani mimi nilikuwa na matatizo ya uzazi, na kabla marehemu baba hajafariki, mume wangu, vipi? Mbona hivyo?
Wewe umeridhika kabisa. Umeridhika, umelala, unajampa tu, unakunya, unakula, ufikiri chochote yani, si ndio?
Tatizo nini mume wangu?
Kwa hiyo tatizo ulioni. Mimi nawezaje kulala wakati unajua kabisa kwamba mimi maisha yangu mpaka sasa hivi sina mtoto? Wewe umeridhika hapa, umelala, unajiachia, unaota. Hivi wewe unavyonitazama mimi, vijana wote hapa kijijini wenye rika kama la kwangu wote wana watoto, na wengine ambao mimi ninawazidi wana watoto, lakini hata mabinti walioolewa wakati wako pamoja wote wana watoto, na wengine ambao hata unawazidi wote wana watoto wao. Hebu fikiria kwa mfano, mimi hapa nakufa sasa hivi hapa, nani atakayelisi? Na ukizingatia mimi katika familia yetu, mimi ndo mtoto wa kiume. Nikifa sasa hivi kitu gani kitatokea? Ha? Wazazi wangu pia mimi wanahitaji watoto waone wajukuu zao kutoka kwangu. Tangu nimekuoa ukiwa kibinti kidogo mpaka leo unazeekea hapa nyumbani kwangu, unanenepa tu, unakula, unajampa, unalala. Hakuna chochote ambacho nakiona kutoka kwako.
Mume wangu, mbona unaniambia maneno makali kiasi hicho? Kama kuhusu swala la mtoto, unajuaje? Labda wote tuna matatizo na kupata mtoto ni majaliwa ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu. Mapenzi yapo unayotaka kwa Mungu wewe. Kama sio mwenyewe kutia jitihada za kupata mimba. Ha? Sasa angalia. Angalia. Nakupa nafasi ya mwisho. Kutakapo kucha asubuhi, bebe kila kitu humu ndani na uende kwenu ukajifunze jinsi na namna ya kushika mimba. Utakapokuwa umejua namna ya kushika mimba, ndipo utakaporudi hapa.
Tena usiniguse. Hebu nisiguse shuka.
Mwanangu, jana muda ulorudi mwanangu haukuwa rafiki kuongea lolote lile.
Ndio
Halafu ujaji wako umenitia wasiwasi. Kulikoni mama?
baba, mi ndo nimerudi
Sawa, umerudi kivipi wewe?
na kurudi kwangu nimerudi moja kwa moja.
Sawa, umerudi moja kwa moja, umerudi vipi sasa?
Mume wangu ameniacha baba.
Tatizo nini?
Tatizo ni lile lile baba,
Mwanangu? Hilo jambo likutia mashaka wewe? La kutokuzaa mpaka ulie mwanangu? Eh? Mgumba sio wewe peke yako. Na wewe wala sio mgumba. Huenda pengine yeye mwenyewe ndo akawa mgumba. Sawa mwanangu.
ila mimi ninaniumiza baba.
Pole mwanangu.
Kwa nini mimi tu?
Mwanangu, wewe ulimkutana na watoto wangapi yule bwana? Eh? Hujamkutana na mtoto mmoja. Sasa inawezekana yeye akawa mgumba. Wewe tatizo lako liko wapi mwanangu mpaka ujitie mashaka kimaisha? Eh? Tulia mwanangu. Umesharudi uko nyumbani kwako. Jisikie faraja, jisikie raha ndani ya moyo wako. Eh? Mwanangu usijipe shida sana kwenye moyo wako kaona kwamba wewe pengine umetupwa sijui hata jinsi ya kuzungumza nashindwa. Sawa mwanangu. Madhali umerudi, mimi nashukuru uko salama mwanangu. Basi kaa tuangalie maisha yetu. Kipo tutakula, hakipo basi limekuchwa tulale tu. Sawa mama. Tuliza moyo wako mwanangu. Usisikie vibaya mwanangu. Ah, asante sana mama.
Ndio baba, karibu.
Mimi nashukuru sana. Baba, nimekuja kwako. Nimemwona mwenzako kafika nyumbani. Maelezo aliyonipa mimi hajanitosheleza. Nikaamua nije nikusikilize kutoka katika kauli yako. Haya maneno alikuja kuniambia ni kweli au amebunia kwake mwenyewe njiani wakati anakuja?
Baba, kile nilichokueleza ndo kile kile.
Sasa mimi nataka nipate ukweli kutoka kauli yako, sio ukweli wa kwake yeye. Kama kadanganya wewe unajuaje mimi?
Baba, kile nilichokueleza kiko sawa kabisa. Mimi nimeamua kumrudisha nyumbani. Unajua mzee, mimi najua mwanao umemfunda na tumeishi vizuri sana hapa. Nachokumbuka kwamba katika harusi yetu tulikula, tukanywa, tukafurahi na kila kitu kikawa sawa kabisa. Ila kuna jambo moja ambalo ulilisahau kulitekeleza kwake,
Jambo gani mwanangu?
hukumfundisha namna ya kushika mimba kwa mumewe.
Unasemaje? Yaani mimi mwanangu nimfundishe jinsi ya kushika mimba? Katika kunitukana kwako, mimi nashukuru sana haya matusi unakuja kunitukana mimi. Hivi wewe mwenyewe unakuja kuwa hukuwa na ratiba kwamba naoa kwa sababu ya nini? Mimi nimfundishe yule jinsi ya kushika mimba.
Baba, mimi sijakutukana, si umekuja kutaka kujua ni shida gani ambayo imemtoa hapa. Kwa hiyo sasa nimeamua kumrudisha nyumbani ili ukamfunze namna ya kushika mimba. Hebu fikiria, mimi hapa ni kijana sasa. Vijana wenzangu wote kijijini hapa wana watoto wao, wengine hata ambao mimi nawazidi, wote wana watoto kasoro mimi tu. Ni muda gani mimi nimeishi na huyo mwanangu? Nahitaji mtoto pia na mimi baba.
Huu uchulo unaoniambia mimi wewe ndio kwanza nausikia katika maisha yangu.
Ya kuniambia kwamba mwanao ukimwozesha umweleze jinsi ya kushika ujauzito. Baba, nashukuru sana kwa matusi yako. Asante sana. Au hata mitaani tani huko hujawahi kupata mtoto? Nijue kidume chako kiko vipi. Asante sana. Ndugu yangu, nina tatizo kidogo. Binti yangu toka nimemwezesha sasa apata miaka 10. Hajapata ujauzito. Na hivi ninavyokuambia amesharudishwa nyumbani. Amefukuzwa na mumewe, ameachika. Mama analilia vibaya sana. Baba nisaidie, nifanyeje? Nimefikiri nikaona naye wangu wa karibu. Bana, yeye nimekukimbilia. Tutamsaidiaje huyu binti?
Wacha kuru kutanta mantetele. Mzee Kimeza, unataka kuna mbira hata kining'ina hana.
Ile kuharibu ile haijatokea, sio kining'ina. Ile ya kuharibika ile apata mwezi mmoja tu haikupatikana. Hajapata mpaka sasa hivi.
Wacha kuru kutanta mantetele. Sasa mimi nimekuelewa na nimekusikia kwa uzuri zaidi.
Sawa sawa.
Ila ninachotaka niseme, nami nataka nikuagize.